Wafanyabiashara oye! Kina mama oye! Leo nilikuja hapa kwa sababu ni wiki ya usafi katika wilaya yetu ya Temeke. Inakwenda kuhitimishwa Jumamosi. Kila Jumamosi ya tatu ya mwezi Septemba ni siku ya usafi duniani kote. Temeke tukasema siku moja haitoshi, tufanye wiki nzima. Alafu tukasema maeneo gani tunayapa umuhimu? Masoko, alafu mitaro na mifereji kwenye barabara zetu na sehemu za mamalishe. Kule kwa mamalishe kule nimepita, nimewasalimu. Nimeona nije hapa. Tukiwa kwenye mkutano pale, viongozi wenu, mwenyekiti wa soko na mheshimiwa diwani wameeleza matatizo mengi yanayolisumbua soko la Kisewe, kuanzia ukosefu wa vifaa vya kufanyia usafi, barabara ile mbovu, stendi mbovu, sehemu ya magari kushusha mizigo ni tatizo, humu kumejibana, lakini kubwa ni tatizo la mafuriko. Nikitoka hapa na kwenda kuambia watu wa manispaa kwamba ili soko tulipe umuhimu mkubwa, kwa sababu katika manispaa nzima ya Temeke kwa mapato hili soko la tatu. Limepitwa na soko la Stilio Temeke na Tandika. Kwa hiyo nilipenda ningeweza kuondoka tu, mkutano umeisha, yeye naondoka. Nikasema nipite niangalie hali ikoje, nijionee mwenyewe. Watu wanasema kuona ni kuamini. Nielewe na kuamini matatizo yaliyoko hapa ili tukayafanyie kazi. Na nimeomba mheshimiwa diwani, tutamwita na meya na mkurugenzi wa manispaa, tutakaa tuzungumze kuhusu soko la Kisewe. Nimeona hali hapa, naondoka na kwenda kulifanyia kazi hili jambo. Wakati rais ananiteua miezi miwili na wiki moja iliyopita, ilikuwa tarehe 2 Julai, maagizo niliyopewa, kafanye kazi na wananchi wa wilaya Temeke ili wapate maendeleo ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema anataka kuwaletea Watanzania. Hii barabara inakwenda kujengwa na kwa lami. Muwe maridadi hapa, hamna tatizo. Itakapojengwa hii barabara itaondoa tatizo la mitaro kuwa midogo, itaondoa tatizo la stendi kutokuwa za kueleweka. Na hii soko tutaliingiza katika mpango ili kwa kadri hali itakavyoruhusu lijengwe haraka. Tuna miradi ya kujenga masoko katika wilaya hii, soko hili linaenda kulipa kipaumbele. Kwa hiyo niwatakieni heri na fanaka ya shughuli zenu, mafanikio mema, fanyeni kazi kwa juhudi, mpate riziki zenu, mwahudumie wananchi kwa bidhaa muhimu ya chakula.